Yes, kama kawaida kama nilivyoambia kwamba tupo JNICC Julius Nyerere International Conference Center ambapo leo limefanyika tamasha ama forum kwa ajili ya vijana pamoja na uongozi, na of course napiga story na maraisi kutoka vyuo mbalimbali, na hapa nilipo nipo na makamu wa rais kutokea chuo cha uhasibu ama TIA main campus, lakini pia nipo na rais wa chuo cha Tumaini ama TUDAKO. Sasa nianze na rais wa chuo cha TUDAKO, labda mheshimiwa, habari yako?
Salama salama.
Bwana, naona leo mmependeza, mmenyuka vyuti kweli kweli.
Yeah, kidogo unajua ukishakuja kwenye event kubwa za kicorporate kama hizi kidogo lazima utokee kwenye kodi.
Okay, labda uwepo wako kwenye tamasha la uongozi pamoja na vijana ni kitu gani ambacho kilikuvuta sana kuja hapa kuweza kushiriki kwenye forum hii?
Mimi ni mwanafunzi. Hilo ni jambo la kwanza. Kama mwanafunzi ninawiwa kuendelea kujifunza kwa watu wengine. Ukishakuwa mwanafunzi manake una uwezo wa kumsikiliza mtu yeyote yule kwa chochote ambacho anakisema, lakini sio chochote anachokisema ukichukue. Kwa hivyo nimekuja kwenye tamasha hili nikiamini kwamba kuna kitu kizuri sana ambacho nitakipata kama mwanafunzi na kama kiongozi anayekuwa. Nimesikia mapanelist walikuwa wakizungumza, kuna mambo mengi sana ambayo mimi nimejifunza kwa upande wangu. Kwa hiyo ili kongamano limekuja na ni zuri, na mimi na encourage tu kwa waandaaji waendelee kuandaa haya makongamano mara kwa mara kwa ajili ya kutukumbusha sisi kama vijana wajibu wetu, nini ambacho tunapaswa kufanya kama vijana na kuwa wazalendo zaidi, kwa sababu Tanzania ni nchi yetu. Kama Tanzania ni nchi yetu, ni lazima tujue, tu plan miaka 20, 50, 100 inayokuja. Tanzania ambayo sasa hivi iko katika uchumi wa kati, ambayo kwa uzalendo wa Mheshimiwa Rais wetu ambaye na yeye aliandaliwa kutokea kipindi cha nyuma, ndiye aliyepeleka Tanzania mpaka uchumi huu wa kati. Sasa sisi tuna plan zipi kama vijana? Nani wa kutuguide sisi kama vijana ili kuweza kuipeleka nchi yetu zaidi kwenda juu zaidi? Leo tuko uchumi wa kati, lakini where are we expecting to be? Tunatazamia kuwa wapi? Kwa ili utazamie kuwa wapi kesho kama nchi, ni lazima upate watu ambao, kuna vitu viwili. Kwanza, wanasema lazima uandae future kwa vijana au uandae vijana kwa future. Kwa hiyo ni lazima nchi kama nchi ina future, ina malengo mahususi ambayo imejipangia kwamba baada ya muda fulani watakuwa wapi. Sasa ni lazima uwe na watu, lazima uwe na rasilimali watu, rasilimali vijana ambao unauweza, nchi kama nchi inaweza kawatengeneza kuendea ile future ya nchi. Kwa hiyo ninaamini matokeo tulionayo sasa ni kazi kubwa nzuri ambayo waasisi wetu waliifanya kuja na malengo mahususi kwamba baada ya miaka 100 Tanzania itakuwa eneo hili. Kwa leo tumefikia uchumi wa kati, na kesho lazima pia tupate vijana. Sisi kama vijana tujifunze kwamba tunaweza tukawa vipi wazalendo ili kuisaidia nchi yetu kwenda juu zaidi. Yako mambo mengi ambayo yamezungumzwa na nimewiwa sana na nimefurahi sana kwa mmoja wa panelists aliyesema kwamba kuna haja na uhitaji mkubwa sana wa nchi kama Tanzania au bara letu la Afrika kuwa na teknolojia inayojitegemea. Yaani tuwe na teknolojia yetu sisi wenyewe, tusitegemee Google, tusitegemee Microsoft na watu wengine, kwa sababu mwisho wa siku data, taarifa zetu kama nchi, taarifa zetu kama Waafrika, yani tunakuwa rahisi sana kufanyiwa sabotage au kufanyiwa jambo lolote lile na mataifa makubwa, kwa sababu tayari wao wameshatu control kwa muda mrefu. Ni kazi kubwa kufikia level hiyo, lakini hakuna kazi iliyowahi kushindikana kwa kuanza. Kwa Tanzania lazima tupate watu ambao wako very creative katika eneo hilo, na tuwatumie vijana ambao wao wamejitokeza katika kuona, wameona kwamba kuna haja ya kuwa na sehemu moja au kuwa na kampuni ya teknolojia ambayo inaweza ikaisaidia nchi baadaye. Kwa hivyo sisi kama vijana tuna wajibu huo, na tuna wajibu kwa kweli wa kuendelea kuwa wazalendo, kuendelea kuwa watii, kuendelea kuwa jasiri, kuendelea kuisaidia nchi yetu, kwa sababu tunapokwenda vyuoni, tunapokwenda shule, nia na madhumuni ya sisi kwenda huku ni kubadilisha mindset zetu. Lazima tubadilishe mindset ili tuweze tunapoenda kule kwenye jamii tujaribu kuongea sasa na wale watu kwamba jamani, maisha hayako hivi, maisha yanatakiwa kwenda hivi.
Kama unaenda nyumbani huko, lazima uwe sustainable kidogo. Lazima uangalie sustainability ya kijiji chako ambacho umetoka. Kama kijiji kimeanzishwa, mfano kijijini kwangu mimi kijiji changu kilianzishwa 1954 kabla hata uhuru. Kwa hiyo baadaye, baada ya operation vijiji, mambo mengi yakaja yakabadilika. Kwa hiyo tuna plan vipi kuanzia kule chini ili tuwe vijana ambao ni faida kwa taifa, vijana viongozi ambao watakuwa ni faida kwa nchi, vijana viongozi ambao watakuwa ni faida kwa Afrika. Mwalimu Nyerere alisema wakati wote alipokuwa anazungumza, hata alipokuwa kwenye baraza la Umoja wa Mataifa la usalama wa Umoja wa Mataifa, alizungumza statement moja akasema, Afrika ni ya Waafrika. Kama Afrika ni ya Waafrika, mimi Mtanzania leo hii ni lazima niwe na vision ya kuisukuma Tanzania, lakini niwe na vision ya kuisukuma Afrika, kwa sababu Afrika ni ya Afrika. Kwa hivyo mimi kama kiongozi kijana, kuna mambo mengi sana ambayo naendelea kujifunza na natamani niendelee kujifunza, kwa sababu uzalendo ni moja ya mambo ya msingi sana sisi kwa umri wetu huu kuwa navyo ili kuweza kusaidia nchi na Afrika kusonga mbele katika nyanja za kiuchumi, katika nyanja za kijamii, nyanja za kiteknolojia na nyanja za elimu na nyanja nyingine nyingi sana ambazo wenzetu wametupita na wanatufanyia mambo tofauti tofauti kidogo, kwa sababu tu ya udhaifu ambao sisi tulizaliwa hatukuwa tunajua, lakini sasa lazima tujue na tumeshaanza kujua kwamba yes, kuna gap hii ilikuwepo. How can we gonna fill that gap? Ni lazima tu nchi kama nchi, na kupitia makongamano kama haya tunafunguana, tunaelezana, tunaambizana kwamba jamani, kuna kitu kiko hivi, sasa tutafute namna tuweze kuisaidia nchi kwenda mbele. Kusaidia nchi sisi kama Watanzania, kikatiba kila mmoja anaruhusa, katiba inaturuhusu kutoa mawazo, kuwa miongoni mwa watu ambao mnachochea maendeleo ya nchi yenu. Kwa hiyo nazungumza kama mwananchi wa kawaida na kama kijana ambaye natamani sana kesho nione Tanzania ni zaidi ya Marekani. Kesho Tanzania ni zaidi ya nchi yoyote ile, kwa sababu nchi yetu imebarikiwa sana na tunamshukuru Mungu kwamba tumeanzia hapa kwa Mheshimiwa Rais wa sasa hivi. Kwa hiyo tuanzie na huu moto na tuendelee nao mbele kwa mbele, na tuhakikishe kwamba kila kitu baada ya miaka ijayo kinakwenda kuwa vizuri.
Okay, labda kitu gani ambacho umekichukua kwa ujumla kutoka kwenye event hii kwa ajili ya kuwapelekea vijana ambao unawaongoza kwenye chuo cha TUDARCo, lakini pia kuwapelekea wale vijana ambao wana udhubutu wa kuingia kwenye sekta nzima ya uongozi pamoja na masuala ya kimaendeleo kwenye jamii?
Mimi nashukuru kwamba katika rules ambazo huwa zinaniendesha mimi ndizo ambazo kwa kiasi kikubwa mapanelist waliokuwa naongea wamebase katika eneo hilo. Rules ambazo huwa nazipenda sana kuzitumia na zinazoniongoza, moja ni kuwa mnyenyekevu. Ili uwe kijana productive, lazima kwanza uwe mnyenyekevu, umheshimu kila mtu, heshimu kila mtu. Pili, lazima uwe na nidhamu. Ukiwa mnyenyekevu na ukawa na nidhamu, I say utakuwa na uwa tofauti kidogo. Lakini jambo la tatu la msingi ni kuwa mwajibikaji. Vijana wengi tunafeli kwa sababu tunapopata nafasi tunashindwa kuzitumia nafasi. Kwa hiyo unapopata nafasi yoyote ile, nafasi yoyote, hata nafasi yoyote ile ukiipata, jitahidi kuitumia vizuri sana ili wengine wakusome kama barua au kama ramani kwamba yes, fulani aliingia akafanya hiki, mimi nitashikwa nini, mimi nishindwe? Kwa hivyo kuna hicho ndicho ambacho nimekibeba kikubwa. Lakini ni shauri pia vijana wenzangu, kuna haja kubwa ya kuwa informed. Yani ili upate uelewa wa jambo ni lazima uwe na taarifa. Yani lazima iwe rahisi wewe kupata taarifa kwamba katika sekta ya elimu kuna nini, katika sekta ya kilimo kuna nini so far. Kwa ukishakuwa hivyo na kusoma vitabu kunasaidia sana kukubadilisha mindset yako. Na ukishabadilisha mindset kwa kupitia vitabu na kupitia current issues ambazo zipo, inakusaidia zaidi kuwa productive kwa jamii ulionayo. Kwa hivyo mimi hivyo vitu vitatu vya msingi, nidhamu, uwajibikaji na unyenyekevu, Ni vitu vikubwa sana ambavyo kila kijana akizingatia vitatufikisha mbali kama nchi, kama taifa na kama sisi vijana wenyewe. Jambo kubwa la msingi la kuliepuka tu ni kwamba tunapo vijana wengi tunapopata nafasi tukumbuke tulipotoka, tukumbuke ni nani tuliokuwa nao ili tuweze kuenda nao sambamba.
Asante sana kwa time yako.